Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuzungumza machache kuhusiana na mswada wa sheria wa mtoto njiti. Lakini kabla ya yote mimi nianze tu kwa kukupongeza wewe mwenyewe kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya ndani ya bunge letu tukufu, na kama rais wa mabunge ya dunia huko duniani unafanya kazi nzuri sana. Hongera sana Mheshimiwa Spika wetu, tuna matumaini makubwa sana na wewe, na hii hata wale unaowaongoza kule jimboni wanasema hawana mwingine zaidi ya Mheshimiwa Tulia Ackson. Hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri unazozifanya kila kona, na hakuna atakayeweza kuvaa viatu vyako, hii tunajua. Mheshimiwa Spika, nataka nimpongeze pia Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa au kwa kuchaguliwa na mkutano wetu mkuu kuwa mgombea pekee wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 pamoja na Daktari Hussein Ali Mwinyi na yeye kuwa mgombea pekee. Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa bara, Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema tunawatakia kila laheri na mafanikio makubwa. Sasa nikija kwenye swala zima la mswada kuhusu mtoto njiti. Watoto hawa ni watoto wa aina yake. Ni watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda wao, na ni watoto ambao wanapozaliwa wanakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa muktadha huo, kwa mswada huu utamsaidia sana mama ambaye anazaa mtoto huyu au mama ambaye anazaa watoto hao, kwa sababu anaweza akazaliwa mtoto mmoja au akazaliwa wawili au zaidi ya wawili. Kikubwa zaidi, mara mtoto huyu anapozaliwa, kwa kuwa siku zake zinakuwa hazijatimia, mtoto huyu uangalizi wake ni tofauti na mtoto yule ambaye amezaliwa katika wakati wa kawaida. Jambo la kwanza, mtoto huyu kwa sababu sasa hivi dunia imepiga hatua kubwa za maendeleo, anakaa kwenye kile kitotozi au incubator. Kwa nini anakaa pale? Kwa sababu ya kumtengenezea mazingira kana kwamba yuko ndani ya tumbo la mama yake, kumwongezea kiasi cha joto. Isipofanyika hivyo, mtoto huyu baada ya muda mfupi mazingira yake yanabadilika, na inapojitokeza hivyo, hata kunyonya anakuwa hawezi. Ndio inabidi wakamliwe maziwa ya mama wampe mtoto anyonye, au watengeneze maziwa mengine wampe mtoto anyonye. Na hizo zote ni changamoto tofauti na mtoto wa kawaida. Mtoto wa kawaida anapozaliwa, kitu cha kwanza akishazaliwa ni kulia. Akishalia anaanza kutafuta nyonyo ya mama yake. Hakuna mtu anayemfundisha kutafuta nyonyo, isipokuwa ukishamweka hapa tu basi mtoto anaanza kuhangaika kutafuta nyonyo na ananyonya na anaendelea na maisha. Kwa hiyo ni tofauti na mtoto njiti. Na wakati mwingine huyu mtoto njiti kama hizo incubator hakuna, ndo amezaliwa. Manake zamani wakikuwa wanazaliwa tuko majumbani mpaka wamkimbize hospitali ni kazi. Na ndio maana yule mtoto anatakiwa akumbatiwe. Anachukua anakumbatiwa hapa, mtoto anakaa hapa, ndio ile kangaroo. Anakumbatiwa hapa. Lengo la kumkumbatia hapa ni kumpatia joto la mama yake.
Sasa baada ya hapo mtoto kama ndio kwa mazingira ya sasa akiwa kwenye ile incubator, hatimaye atakaa pale mpaka muda utafika, labda mzazi ataruhusiwa kurudi nyumbani. Sasa kazi inaanza hapo anaporudi nyumbani. Anaporudi nyumbani yule mtoto, chumba chake anachokaa yule mtoto kinabidi kwanza kiwe chumba maalumu, na chumba kile kinatakiwa kuwe na taa masaa 24. Hakuna kuzima taa ili kumjengea mazingira yale ya joto. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye chumba kile zaidi ya mama na huyo baba hakuna mtu mwingine anayetakiwa aingie, kwa sababu huenda mukapeleka infection, mkapeleka maambukizi, kwa sababu kila mtu anatoka eneo lake analolijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo uangalizi unakuwa ni mkubwa sana. Sasa nini hapa ninachotaka kukisema ni kwamba hata katika muswada huu kuwapa hawa wakina baba hizo siku 7 nalo ni muhimu. Lakini nikirejea nyuma, kuanzia siku ile ambayo mama amejifungua, kumpa nafasi ya likizo yake mpaka ifikie ile muda wake rasmi wa kujifungua, nayo ina umuhimu mkubwa sana. Baada ya hapo sasa ndio kumuongezea ile likizo yake ya kawaida. Lakini nipongeze na kusema kwamba hii wiki moja nayo ni muhimu, lakini ushauri hapa unaotakiwa, wakina baba msipewe hizo wiki moja ndani ya bunge hili na kote wanakonisikia Tanzania huko. Msipewe ile wiki moja mkafanya shughuli zenu binafsi. Mumepewa ile wiki moja ili mlee, mmsaidie mama kulea huyu mtoto ambaye amezaliwa. Kama ni mapumziko, subiri wakati mwingine, na sio katika kipindi tu cha juma moja hilo. Kuanzia pale, hata ukiwa mfanyakazi ukirudi kazini, jua kwamba mke wako amejifungua watoto njiti, anahitaji msaada, kwa sababu mtoto bila baba hakuna mtoto na bila mama hakuna mtoto. Mimba haiwezi kutungwa peke yake, ni lazima wote tunakuwa na kazi ya kufanya mtoto aje duniani. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nipongeze sana wizara kwa kuleta huu mswada, na umekuja kwa wakati muafaka. Jambo letu kubwa sisi kama wanawake, sisi kama wanaume, sisi kama wawakilishi wa Watanzania, tupitishe mswada huu kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, na kushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mtoa hoja Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde.